Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia sasa hiyo hewa ili wewe upate maisha. Mungu kafanya ufundi mkubwa, ndio maana akakuumba akakupa kitu kinaitwa moyo. Moyo ndio injini ya mwili wako, maana mwili una engine na gearbox. Sasa injini moyo, gearbox ubongo, vyote vina kazi hivyo, kikiondolewa kimoja wewe taila au maiti. Ameweka injini moyo kwenye mifupa inayoitwa sternum, kifua, titi la kushoto la mkono wa kushoto wa kwako. Moyo wote, robo tatu ya moyo iko pale, robo moja mstari unaokigawa kifua. Moyo unafanana na tunda linaitwa pears. Mungu ameujalia kuwa na 3 layers, una tabaka tatu. Una endocardium, myocardium and pericardium. Una tabaka ya ndani, ya katikati na ya nje. From layer to layer, kutoka tabaka kwenda tabaka, Mungu kazungushia fluid, kiwango kidogo cha mafuta yenye utelezi, ili moyo wakati unatanuka na kusinyaa, una pump damu na kurelax, ukusaidie wewe telea na lea zisigusane, kwa sababu zikisugusana zinafanya infection ambayo itasababisha vidonda, na hii itakupa kensa ya moyo, ugonjwa ambao huwezi kupona hata ukipelekwa Santa Thomas London. Kwa hiyo Mungu kwa mapenzi yake amekuwekea fluid, kiwango kidogo cha mafuta, na hiki kinawekwa tangu uko tumboni kwa mama yako. Ndiyo maana Allah anasema huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata. Yeye Allah ndiye aliyeumba umauti na uhai, umauti na uhai. Anaanza na umauti, hakuanza na uhai. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kuumbwa ukiwa mauti, alafu ndio unapata uhai. Siku ngapi hizo? Muda gani? Unakuwa wapi? Kwenye tumbo la mama yako, ndani ya mfuko uterus. Hapo unakaa katika hali ya kujining'iniza katika 43, katika stepu tatu: nyama, damu, nyama zenye mifupa. 43 sawa na 120 siku au saa 2881, sawa na dakika 176,000 au sekunde milioni 10 laki nane na kitu hivi,
Allah.
368,000, sekunde milioni 10 368,000. Ina maana sekunde milioni 10 368,000 ulikuwa kwenye tumbo la mama mayiti. Ya 69 unakuwa hai, una pampu na damu na kurelax, unapumua kwenye tumbo la mamako, ndio unapeleka hospitali, daktari na kuangalia mapigo ya mama, yani mamako, na mapigo ya mtoto, kisha utasema na mtoto anapumua vizuri. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata, Mungu ndiye aliyekuumbeni kutoeni kwenye mauti kisha kutia uhai ili akujaribuni. Basi mnafanya jeuri ya nini?
Takbir.
Basi wewe mbona ufika mara ukasema Mungu hakuna, wanaofanya ibada mimi naweza kuwafanya chochote? Una nini wewe? Basi ushamsahau huyu. Sio wewe ulokaa kwenye fuko la uzazi la mama yako ukiwa mayiti, sio wewe. Mungu anasema amekufanyieni mtihani ya kujaribuni. Kwa hivyo moyo una 3 layers, una tabaka tatu, tabaka ambazo Mungu ndani yake ametia chemba nne. Kuna chemba nne, kuna right ventricle and left ventricle, na kuna right atrium and left atrium. Na kwa mfumo huu tu ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ibada ya mwezi ijao anasema sumu taswihu. Hii si mada, nakupa onjo,
Jalla jalalu.
nakupa kionjo tuone. Daktari anatutibu mwezi wa Ramadhani. Waislamu hatufungi kwa sababu tunateswa. Sumu taswihu, tunafunga tupate afya. Kwa nini? Kwa sababu ilishaanza la'allakum tattakun, tunafanya ucha Mungu kisha tunatiwa afya. Ucha Mungu ni nafsi ndio ambayo itapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, lakini mwili si ndio ulioshinda njaa. Sumu taswihu, na huo unapata faida ya kutibiwa. Yani vyote physical and spiritual, huku unapata faida, huku unapata faida. People's back to Muhammad, njoni kwa Mtume.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hivyo Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia chemba nne: ventricle, right ventricle and left ventricle, right atrium and left right atrium. Chumba hizi zina kazi ya kusukuma damu. Muda sasa ndo hautoshi, na huko tunakuacha tunaenda kwingine, lakini kuna vitu vingi hapo. Mungu amekuwekea bomba nne pale. Kuna superior and inferior vena cava.
Mshipa unaobeba damu zenye carbon dioxide ndani, yani deoxygenated blood from the heart, from the body tissues to the heart. Mshipa huo unabeba damu zote zenye carbon dioxide ndani zishatumika, kuanzia ile ya nywele ya utosi mpaka kwenye unyayo wa mguu, na inapitia kwenye superior, mshipa juu unaobeba damu kwenye chembe ya moyo mpaka katika nywele ya utosi, and inferior, mshipa wa chini unaobeba damu kwenye chembe ya moyo mpaka kwenye nyayo, to the heart, kisha unasukumwa kwenye moyo. Ukifika kwenye heart unaingia katika kitu kinaitwa ventricle. From ventricle to atrium, Mungu ameweka valve, kuna mwanya hapo umefungwa muscles inaitwa involuntary muscles, inafanya kazi bila kutegemea akili. Hata kama umelala hiyo ina pump na kurelax. Ndio maana mtu mzima akiwa usingizini dakika moja anapiga mapigo 60. Ni hesabu inakwenda kwa Mungu. Ukilala vibaya unalipa, ukilala vizuri unalipwa. Sasa lala umekumbatia kitu uone balaa lake siku ya Kiyama. Maana neema hiyo ya Mwenyezi Mungu lazima uulizwe, hawezi kuacha hivi hivi Mungu. Jiulize, ushakumbatia mizigo mingapi ya haramu tangu hapo mpaka hapo ulipo? Ushatubia? Ushajiandaa na safari ya akhera? Utajibu nini kila pigo? Kwa sababu kila ukikaa mapigo 70 Mungu anajalia yanapiga 72. Ukiwa umesimama ufanyi chochote mapigo 80. Ukitembea au kufanya kazi ngumu mapigo 90 mpaka 93. Jiulize mara ngapi ushafanya kazi za haramu zikakutoa jasho, basi mapigo 93 kila dakika, na utajibu mbele ya Kiyama. Siku ya Kiyama hizo unajibu, hakuna mjadala, uruki wala ukimbizo. Wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo Islam tujiandae. Uislamu dini nzuri, imeweka wazi kila kitu, kinachobakiwa sisi ni kufuata tu. Inapitishwa hapo kutoka kwenye ventricle na kwenda kwenye atrium, then inasukumwa na mshipa unaitwa pulmonary artery. From the heart to the lungs, kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu mawili. Kwa nini unapelekwa huko? Unapelekwa huko kwa sababu damu inakwenda kufanyiwa filtration, mchujo. Inaondolewa carbon dioxide na inabebeshwa oxygen kwa vitu vinaitwa red blood cells. Na kazi hii Mungu anafanya maalum ili kukuepusha kuwa na tenki ya kuhifadhia damu. Jambo hili lingepelekea maskini kufa. Kwa sababu kama tungekuwa tunatumia damu kama magari, kwamba ikishaisha uende sheri ukajaze nyingine, niambie wewe yule asiye na uwezo.